Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghummata wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Wa tarakana ala al-mahijjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tumekutana kwa mara nyingine katika darsa ya USUULUL-FIQH tukizungumzia adillatul ijmaliya, namna zinavyokuwa dalili za kiujumla, na tukisoma kitabu hiki cha Imta'ul Uquli Birawdatil Usuli aljuz'u alawwalu, juzu ya kwanza hii, taalifu Abdul Qadir ibn Shaibat al-Hamdi, utunzi wa mwanawachuoni mkubwa huyu anayefahamika kwa jina la Abdul Qadir ibn Shaibat al-Hamdi. Mwanawachuoni huyu al-ustadhu bi kulliyati sharia, ni mwalimu katika kitivu cha sheria, wa lughati al-arabiyati birriyadhi, na kitivu cha lugha ya Kiarabu katika chuo kikuu cha Riyadhi katika nchi ya Saudi Arabia. Na leo biauni llahi subhanahu wa ta'ala, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, katika kitabu hiki cha Imta'ul Uquli tutasoma ma la yatimmu alwajibu illa bihi, mambo ambayo hautimii wajibu wa kisheria isipokuwa kwa kuyafanya. Na hii ni kanuni kabisa ambayo imekuja katika fani ya usulul fiqhi. Wanawachuoni wa usulul fiqhi wanayo kanuni inayosema ma la yatimmu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu. Lakini pia kuna kanuni nyingine inayosema ma la yatimmu alwujubu illa bihi falaisa biwajib, mambo ambayo hauwezi kutimia ujubu wa kisheria, basi mambo hayo si wajibu, kama tutakavyoona ndani biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ma la yatimu alwajibu illa bihi, mambo ambayo hautimii wajibu wa kisheria isipokuwa kwa kuyafanya. Wanawachuoni wa usulul fiqhi wanasema yanqasimu ila qismain, mambo haya yanagawanyika kwenda katika vigawanyo viwili. Al-awwalu, kigawanyo cha kwanza, ma laysa fi maqduril mukallafi, yapo mambo ambayo hayapo kwenye uwezo wa mukallaf. Mukallaf ni mtu gani? Mukallaf ni yule aliyekalifishwa na sheria, analazimika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale yaliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hauwezi ukawa mukallafu isipokuwa pale utakapofikia baleghe. Ukishafikia baleghe, wewe utakuwa ni mukallaf, unalazimika kufuata amri za Allah na kuacha yale aliyoyakataza Allah. Ukifanya utaandikiwa thawabu na ukiacha utaandikiwa dhambi, kwa sababu wewe ni mukallaf. Kwa hiyo tunaposema ma la yatimu alwajibu illa bihi, mambo ambayo hautimii wajibu wa kisheria ila kwa kuyafanya, Yanqasimu ila qismaini, tunaposema yanagawanyika kwenda katika vigawanyo viwili, na kigawanyo cha kwanza ma laisa fi maqduri almukallafi, ni yale mambo ambayo hayako katika uwezo wa mukallafu, wala yataallaqu biikhtiyarihi, wala hayafungamani na khiari yake. Kuna mambo ambayo mukallafu hana uwezo wa kuyafanya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumlazimisha mwanadamu kufanya lile asiloliweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Na akasema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Kwa hiyo yapo mambo ambayo laisa fi maqduri almukallaf, hayako kwenye uwezo wa mukallaf, wala yataallaqu biikhtiyarihi, wala hayafungamani na khiari yake. Wanawachuoni wa usulul fiqhi wakatoa mfano wakasema, kaliyadi fil kitaba, kama vile mkono katika kuandika. Ili mtu apate kuandika lazima awe na mkono, kama hana mkono hawezi kuandika. Sasa jambo hili laisa fi maqduri almukallaf, haliko katika uwezo wa mukallaf, wala halifungamani na khiari yake. Hana mkono hawezi kuandika. Wa hudhuru aladadi wal imamu fil jumaa, na kadhia ya kuhudhuria idadi ya watu 40 na kupatikanwa imamu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Ijumaa. Kama idadi ya watu 40 haijafika kwa mujibu wa Imamu Shafi'i na imamu akakosekana, basi suala hili kwako wewe sio khiari, haliko katika khiari yako. Masulia ya kuswali swala ya Ijumaa yanaporomoka, utalazimika wewe kuswali adhuhuri. Jambo hili haliko katika khiari yako. Kwa hiyo tunasema jambo hili laisa fi maqduri almukallafi, haliko katika uwezo wa yule mukallafu, wala yataallaqu biikhtiyarihi, wala halifungamani na khiari yake. Idadi haijakamilika, imamu hayupo, masulia ya kulazimika kuswali swala ya Ijumaa yanaporomoka. Fahadha laisa biwajibu. Wanawachuoni wa usulul fiqhi wanasema jambo hili sio wajibu. Hicho ni kigawanyo cha kwanza katika yale mambo ambayo la yatimu alwajibu illa bihi, hautimii wajibu wa kisheria ila kwa kuyafanya mambo hayo. Hiki ni kifungu cha kwanza. Wathani, na kifungu cha pili, ma yataallaqu bi ikhtiyari almukallafi, yapo mambo ambayo yanafungamana na khiari ya mukallaf, ana uwezo wa kuyafanya. Wakatoa mfano wakasema, mithlu taharati fi salati, mfano wa tahara katika swala. Ili swala yako iswihi lazima uwe na tahara, uwe msafi na ushike udhu. Jambo hili liko kwenye khiari ya mukallaf, linawezekana. Haiwezi ikatokea mtu anasema mimi sina uwezo wa kushika udhu. Ni jambo ambalo liko kwenye uwezo wa mukallaf. Wa imsaku juzu min al-laili, na kujizuia sehemu ya usiku, fi saumi, katika funga. Ili funga yako iswihi lazima ujizuie sehemu ya usiku, kwa sababu usipojizuia sehemu ya usiku unaweza ukaendelea kula mpaka wakati ule alfajiri inachomoza, na ukishakula alfajiri imechomoza, basi saumu yako haiwezi kuswihi. Kwa hiyo kujizuia sehemu ya usiku ni miongoni mwa mambo ambayo yako kwenye uwezo wa mukallafu. Kwa hiyo tunasema fahadha wajibu, basi mambo haya ni wajibu, kwa sababu haiwezi kutimia funga ya mchana ila kwa kujizuia sehemu ya usiku. Haiwezi ikatimia swala ila kwa tahara. Kwa hiyo haya ni katika yale ma la yatimu alwajibu ila bihi, hautimii wajibu wa kisheria ila kwa kuyafanya. Ikiwa hautimii wajibu wa kisheria ila kwa kuyafanya, fahuwa wajibu, basi mambo hayo nayo pia ni wajibu. Tukirudi katika mfano huu wa saumu, saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, min tului alfajri ila ghurubi shamsi, inaanza toka kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo ina maana ili wewe uweze kufanikiwa kufunga lazima ujizuie kabla ya alfajiri. Ndio tunasema al-imsaku juz'u min al-laili fi sawmu, kujizuia sehemu ya usiku kwa ajili ya funga ya mchana.
Sasa ikiwa swaumu yako haiwezi kuswihi ila kwa kujizuia sehemu ya usiku, basi tunasema kule kujizuia sehemu ya usiku fahadha wajibu, jambo hili ni wajibu, kwa sababu saumu haiwezi kutimia ila kwa kufanya jambo hilo. Kwa nini? Liannahu wasilatun la yatimu alwajibu alasli biduniha, kwa kuwa kujizuia sehemu ya usiku ni njia inayopelekea kutimia ule wajibu wa asli, kwamba la yatimu alwajibu alasli, hautimii wajibu wa asili bidunia, bila kulifanya tendo hilo. Walfarqu baina wujubi alwajibi alasli walwasila, na tofauti iliyoko baina ya wajibu wenye kuwajibisha wa asli na wasila, anna alwajib alasli, kwamba ule wajibu wa asili ujubuhu maksudun lidhatihi, wajibu wake umekusudiwa kwa dhati yake. Maana kuna tofauti baina ya wajibu wenye kuwajibisha wa asli na wasila. Kuna tofauti. Wajibu wenye kuwajibisha wa asli, wajibu wake umekusudiwa kwa dhati. Amma alwasilatun fawujubuhu laisa maksudan lidhati, ama ule wasila wajibu wake haujakusudiwa kwa dhati yake, bal biwasitati wujubi alwajibi alasli, bali kwa wasita wa kuwepo wajibu wenye kuwajibisha kwa asli. Na hapa mtu hawezi kufahamu, lazima tulete mifano. Tunaposema tofauti baina ya wajibu wenye kuwajibisha wa asli na wasila, wajibu wenye kuwajibisha wa asli ni upi mpaka wakafikia kusema ni ule uliokusudiwa kwa dhati yake? Mathalan, tunapoitazama ibada ya saumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikusudia kwa dhati kabisa aliposema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Neno kutiba lina maana ya umira, neno kutiba lina maana ya furidha, yani imefaradhishwa juu yenu, imelazimishwa juu yenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala wajibu huu ameukusudia kwa dhati, kwa hiyo ni wajibu wa asli huu. Au ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema faman shahida minkum shahra falyasum. Lile tendo falyasumu ni fi'lul amri yaktadhi alwujub. Kwa hiyo pia ameukusudia wajibu huu kwa dhati. Sasa wasila unaujuaje? Wasila unaujua pale ule wajibu uliokusudiwa na Allah kwa dhati unapokuwepo. Kwa mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoiwajibisha saumu, lazima tujue saumu inaanza wakati gani. Inaanza pale alfajiri inapochomoza. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika saumu ya mchana, lazima ujizuie kabla ya alfajiri, kwa sababu kule kujizuia kabla ya alfajiri ndio wasila utakao kufanya wewe ufanikiwe katika hii saumu ya mchana. Kwa hiyo tukaelewa kwamba kumbe wasila na wenyewe ni wajibu ufanyike. Ndiyo maana ya kusema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu, yale mambo ambayo hautimii wajibu wa kisheria ila kwa kuyafanya, basi na yenyewe yatakuwa ni wajibu, kwa sababu saumu haiwezi kuswihi ila kwa kujizuia sehemu ya usiku, basi huko kujizuia na kwenyewe kutakuwa ni wajibu. Sasa huko kujizuia sehemu ya usiku ndio wasila wenyewe unaopelekea saumu yako ya mchana iweze kuswihi. Fa in qila, endapo wapinzani watasema lau kanatil wasilatu wajiba, lau wasila ingekuwa ni jambo la lazima, kama vile wanavyosema baadhi ya wanawachuoni, kama wasila ingekuwa ni jambo la lazima, ni jambo la wajibu, la uthiba ala fi'liha, basi angeandikiwa thawabu mtu kwa kufanya huo wasila. Wa uqiba ala tarkiha, na angeadhibiwa kwa kuacha huo wasila. Ma anna tarika saumi nahari, pamoja na kwamba mwenye kuacha saumu ya mchana, la yuaqabu ala aljuz'i alladhi tarakahu min saumi llaili, haadhibiwi juu ya ile sehemu aliyoiacha kutokana na saumu ya usiku. Kwa mfano, mtu kaacha kufunga kwa makusudi, huyo ataandikiwa dhambi kwa kuacha kufunga kwa makusudi. Hatoandikiwa dhambi kwa nini hakujizuia sehemu ya usiku, dhambi hiyo hatoandikiwa. Sasa ingelikuwa kujizuia sehemu ya usiku ni jambo la wajibu, Basi angeandikiwa thawabu yule mtu kwa kufanya hivyo na angeandikiwa madhambi kwa kuacha hivyo. Wanahoji baadhi ya wanawachuoni. Sasa jawabu, annahu yuthabu ala fi'li alwasila, huyo ataandikiwa thawabu kwa kufanya wasila. Kama atajizuia sehemu ya usiku ili apate kufunga ile funga ya mchana, ataandikiwa thawabu kwa kufanya wasila. Liannaha ziyadatu amalin salihi, kwa kuwa huwa wasila ni nyongeza ya jambo jema. Bidalili, kwa dalili, anna thawaba albaid fil haji, thawabu za mtu anayetoka mbali katika ibada ya hija, afdhalu min thawabi alqaribi, ni bora kuliko thawabu za yule anayetoka karibu. Kwa hiyo ukianzia mbali ile ibada ya saumu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na thawabu zako zitakuwa nyingi kuliko yule mtu ambaye anavizia tu, kwani katika kule kuvizia unaweza ukala baada ya kuwa alfajiri imechomoza. Wa amma aliqabu, ama ile hoja kwamba kwa nini hawaadhibiwi kwa kuacha sehemu ya usiku, fahuwa la yatawazzau ala ajzai alfi'li, mateso au adhabu haigawanyiki juu ya kugawanyika kitendo, bali yuaqabu ala alasli faqat, bali mtu ataadhibiwa kwa kuacha asli tu. Yeye ataadhibiwa kwa kutokufunga tu, hawezi kuadhibiwa kwa kuacha sehemu ya usiku. Hivyo basi leo tulikuwa tunasema mala yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu, yale mambo ambayo wajibu wa kisheria hauwezi kutimia ila kwa kuyafanya, basi na yenyewe yatakuwa ni wajibu. Kwa mfano, wajibu wa swala hauwezi ukatimia ila kwa kufanya tahara, tahara na yenyewe itakuwa ni wajibu. Kujizuia sehemu, wajibu wa saumu hauwezi kukamilika ila kwa kujizuia sehemu ya usiku, basi kule kujizuia sehemu ya usiku na kwenyewe kutakuwa ni wajibu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu, lakini pia atunufaishe kwa haya tunayojifundisha, na ajaalie darsa hizi iwe ni sadaqatun jaria kwa wazazi wetu waliotutangulia mbele ya haki, na hasa mama yetu Bi Mkubwa Bi Zainab mwenye channel hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala amghufirie madhambi yake, lakini pia ajaalie kaburi yake kuwa ni raudhatu min riyadhil janna, na ampe kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, asimpe kwa mkono wa kushoto, na amfufue fi zumrati salihin, katika kundi la watu wema. Lakini pia amghufirie baba yetu Sheikh Ramadhani Ndaki, na ajaalie kaburi lake pia kuwa ni raudhatu min riyadhil janna. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikie, kwani yeye ndio waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.